Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana.
Nikashiriki nanyi nikawaelezea vile ambavyo kanisa hilo na siri ambao walitumia kuweza kugrow. Kanisa ikalipuka mara moja na ikakua haraka sana. Na tukiwa waaminifu nasi tukafanya hivyo, tutaona mkono wa Bwana. Hiyo ndio sababu nimewaelezea hapo mbeleni kwamba we want to go that way. Hiyo njia ndio tunataka kuenda. And we are going to make quite a number of changes katika system yetu ya kazi hapa, na kuomba kwamba Mungu atusaidie, huyo roho alikuwa ndani ya wao na ile maono walikuwa nayo na mwelekeo tuuchukue na tuweze kuenzi, tuone kwamba kazi ya Mungu inaendelea. So soon we will be having a series maybe of teachings kuelewa kanisa la kwanza lilifanya nini ndio likaweza kukua. As we start the new groups ambazo tunataka kuanza, tuweze kuhakikisha kwamba tumeziimplement according to the pattern ambayo tulipewa katika New Testament in the book of Acts of the Apostles. And I believe it will work this time by the grace of God, na Mungu atatusaidia. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu siku ya leo pia tuko na opportunity ya kusikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wako Mchungaji Haron Waweru. Ningependa kwamba tusimame, simama kwa miguu yako tuweze kuweka mikono yetu pamoja tunapokaribisha mtumishi wa Mungu Ndugu Haron atupatie kile Mungu amepatia yeye kwa ajili yetu. Karibu sana. Bwana akubariki sana. Karibu sana ndugu. God bless you. Welcome.
Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ningetaka tuombe kwa sababu muda wetu umeenda sana na ili tuende kwa mahubiri. Our Father and our God, in the name of Jesus we thank you. Tunakutukuza, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Jehova Bwana, ulisema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu Bwana, lakini ataishi kwa neno lako. Naomba Bwana, tunapomega mkate huu kutoka mbinguni, Jehova Mungu utatupatia mawazo ya kuelewa makusudi yako katika maisha yetu. Ndiposa Bwana, ninaomba uwepo wako na nguvu zako zikatamalaki mahali hapa, ukatupatia uwezo wa kuelewa hili neno, ili Bwana likawe la manufaa katika maisha yetu. Jehova Mungu, tubariki na unene nasi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Before uketi chini, nataka uambie jirani yako ya kwamba you will be blessed because you came. Mwambie utabarikiwa kwa sababu ulikuja. Amen. We can have our seat in the presence of the Lord. Wale ambao wanaungana na sisi katika mtandao tunawakaribisha katika ibada yetu ya pili. Na najua ya kwamba wakati ambao Mungu atatupatia, Mungu ataendelea kutubariki na ataendelea kututenda mema katika jina la Yesu. Nitanena kwa ufupi sana na najua ya kwamba Mungu ataweza kunena na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Nikianza tu kwa utangulizi, msimu huu ambao tuko kama kanisa na mwaka huu ambao tumeingia ni mwaka wa divine advancement. Na sometimes ni rahisi kuanza mwaka ukiwa na a lot of confidence. Ni rahisi kuanza mwaka ukiwa na a lot of tuseme a lot of commitment. Ni rahisi kuanza mwaka ukiwa na mambo mengi ambayo umeyapanga, lakini as the days goes by unapata ile momentum inaendelea kupungua. Bwana asifiwe sana. I want to speak today on a special topic ambayo inaitwa Our God the Master Builder. Bwana asifiwe sana. Our God the Master Builder. Na leo pengine nitakuwa mhubiri sana, hata kama tutaendelea kufunzana. Anajua ya kwamba ukifungua moyo wako Mungu atanena na wewe Na Mungu atakuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine, kwa sababu yeye ni mjenzi bora. Amen. Kwa utangulizi tu ni kwamba ukiangalia katika maono yetu kama kanisa, tunatamani ya kwamba in 2 years time, in 3 years time, ya kwamba this structure itakuwa na utofauti kabisa. We desire in our hearts ya kwamba hapa tutakuwa na ukumbi. Tuna desire katika maisha yetu ya kwamba where PEFA Kasarani is going, we are building an international church. Hallelujah. This is something God has given us and we believe that it is possible, kwa sababu God is the master builder. Katika mtazamo huo huo pia nataka ni kushift your mind kutoka kwa mjengo ambao tunajenga, I shift your mind to your personal life. 2 years, 3 years from now, je, mjengo wa maisha yako unataka ukae namna gani? Where do you want to be as a believer? Where do you want to be as a child of God? Unataka kuwa umechukua hatua gani ambazo zitakufanya uwe bora zaidi kuliko ulivyo leo? Kwa hivyo tunaposikia ya kwamba we are advancing as a church, we are building an international sanctuary, you also need to know, even you as a person, God is in the business of building you as a person. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usitazame tu ya kwamba tunajenga mjengo, hapana. Hata wewe Mungu ako kwa biashara ya kukujenga. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Biblia inatuambia hivi ya kwamba unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Psalms 127 verse 1a inasema ya kwamba Mungu asipojenga nyumba, wale ambao wanafanya kazi wanafanya kazi bure. Amen. Mungu asipojenga nyumba, wale wanafanya kazi wanafanya kazi ya bure. Wapendwa, ningetaka kuwajulisha hivi, katika haya maisha ambayo tunaishi, nikitafakari kuhusu hili neno la ujenzi na kuwa Mungu ni mjenzi hodari, nimegundua kitu moja: katika maisha haya hakuna kitu ambayo inaonekana na macho ya wanadamu ambayo haijajengwa. Unatamani ndoa nzuri, ndoa nzuri inafanywa nini? Inajengwa. Unatamani biashara mzuri, biashara mzuri inafanywa nini? Inajengwa. Unataka nyumba nzuri, nyumba nzuri inafanya nini? Inajengwa. Unatamani maisha mazuri, maisha mazuri yanafanywa nini? Yanajengwa. Bwana asifiwe sana. Na ningetaka tuingie katika neno la Mungu katika kitabu cha Wahibrania, in the book of Hebrews chapter 3. Na tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Wahibrania mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi mlango wa 6. Biblia inasema hivi: Therefore, holy brothers and sisters who share in the heavenly calling, fix your thoughts on Jesus. Hallelujah. Whom we acknowledge as our apostle and high priest. Verse 2. He was faithful to the one who appointed him, just as Moses was faithful in all God's house. Verse 3. Jesus has been found worthy of greater honor than Moses, just as the builder of a house has greater honor than the house itself. Verse 4. For every house is built by someone, but God is the builder of everything. Bwana asifiwe sana. Biblia inaendelea kuambia mstari wa 5 ya kwamba Moses was faithful as a servant in God's house, bearing witness to what would be spoken by God in the future. But Christ is faithful as the Son of a God's house. Hallelujah. And we are his house, if indeed we hold firmly to our confidence and the hope In which we glory. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mjenzi hodari, na Mungu ako katika biashara ya kujenga. Kama vile ambavyo sisi tumeamua ya kwamba mwaka huu tutajenga, Mungu ako kwa biashara ya ujenzi. Bwana asifiwe sana. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu biashara ya Mungu ya kujenga si ujenzi wa manyumba. Lakini hata manyumba yakijengwa, glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hata tukipata ufanisi, utukufu kwa Bwana. Mungu ako katika biashara ya kujenga maisha ya wanadamu. Ako katika biashara ya kujenga msingi imara ili wewe na mimi tukapate ile picha ambayo Mungu ako nayo katika mawazo yake. Bwana asifiwe. Na ndiposa hapa kitabu cha Waebrania kinatuambia hivi in verse 1 ya kwamba we need to fix our thoughts on Jesus. Hallelujah. Nikasema ya kwamba chochote kile ambacho unaona katika haya maisha, everything about life is built. Ukiona taifa ambalo limeinuka, mataifa yanafanywa nini? Yanajengwa. Ukiona jamii imeinuka, ukiona ndoa imeinuka, ukiona biashara imeinuka, imejengwa. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa katika haya maisha hauwezi ondoka katika njia ya ujenzi. Na ndiposa Mungu akatuumba. He created us in what? In his image, in his likeness. So me and you, we are created in the image of God. If God is a builder, you must be a builder too. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikupatie muhtasari kidogo ya kwamba we need to fix our eyes. Lazima tuweke mtazamo wetu kwa Yesu. Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. Yesu alizaliwa wapi? Yesu alizaliwa kwa jamii ya wajenzi. Kwani umesahau ya kwamba Joseph was a carpenter? Bwana asifiwe sana. Mbona umesahau ya kwamba Yesu akiwa mdogo alionyeshwa kazi ya kujenga vyombo? Bwana asifiwe sana. Hata in the book of Mark chapter 6 verse 3, alipokuwa pale nyumbani, Yesu akafunza mpaka wale watu wakaanza kudoubt, wakasema katika hiki kijiji si huyu, is this not the carpenter? Yule si yule Yesu tunamjua tu. Na kwa sababu ya kutokuwa na imani katika mji ule, Jesus did not do a lot of miracles. Na hili neno limekuwa repeated katika Matthew 13:55 to 57. Alipotoa zile parables zote, bado hawa watu wakashangaa wakasema, si huyu ni mtoto wa seremala? Si huyu ni mtoto wa carpenter? Bwana asifiwe sana. Ukiangalia Yesu katika maisha yake ya hapa duniani, alipokuwa anafunzwa ile kazi ya ujenzi, it was an image of the kind of divine purpose Jesus had come to this world to do. Kazi yake haikuwa kushikanisha mbao. Bwana asifiwe sana. His divine assignment ilikuwa kujenga mioyo ya watu mpaka image ya Mungu ipatikane katika maisha yao. God, our God is a master builder. Bwana asifiwe sana. Our God is a master builder. Yesu alipokuja hapa alikuwa na project moja ya kujenga. Haleluya! Haleluya! Yesu alikuja hapa duniani akiwa na project. Ambia jirani yako alikuwa na project. Na ndiposa katika Matthew 16 walipokuwa wanaulizana Yesu, wengine walikuwa wanashindwa Yesu ni nani? Wengine wakasema, wengine wanasema wewe ni Elijah. Wengine wanasema sijui wewe ni prophet fulani. Lakini Yesu akauliza wanafunzi wake, nyinyi mnasema mimi ni nani? Peter akainuka akasema, mimi najua wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia hivi, haya ambayo umetamka hakuna ambaye amekufunulia ila Roho Mtakatifu. Na akasema katika huu mwamba, Bwana asifiwe sana, Matthew 16:18, he says what? Upon this rock, I'm going to do what? I am going to build my church, and the gates of hell shall not prevail. OUR God is the master builder. When Jesus came to this world, alikuja na biashara moja, alikuja kuweka misingi wa ujenzi la kanisa la Bwana. Na mimi na wewe, we are part of that project. Mimi na wewe tuko part ya hilo kanisa. Yesu alianza mjengo wa kanisa la Bwana. Na tukafunzwa last Sunday on how the early church was behaving. I want to submit to all of us ya kwamba kama vile Mungu ana bidii ya kujenga kanisa lake, bado Mungu ako na bidii ya kukujenga na kujenga nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbuka Wahibrania wanatuambia Hebrew chapter ile mstari tumesoma, Hebrews chapter 3 verse 6. Nataka tusome verse 3, verse 4, alafu tusome verse 6. Verse 4 inasema hivi: for every house, nyumba yote, nyumba yeyote, for every house is built by someone. Ndiposa nimewaambia, ukiona biashara inaendelea, ukiona ndoa inaendelea, ukiona jamii inaendelea, jua kuna watu wamefanya kazi ya kuijenga. Ukiona kanisa linaendelea, wapendwa, ukiona huduma inaendelea, ukiona any project inaendelea, kuna watu ambao wanajitolea kuijenga. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa najua ya kwamba hakuna kitu ambacho utaona kwa macho yako ambacho hakijajengwa. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inatuambia ya kwamba that for every house is built by someone. Lakini Hebrew inatuambia pia ya kwamba but God is the builder of everything. For every house is built by someone. Alafu inasemaje? But God, but God, but God is the builder of everything. Bwana asifiwe sana. Ndiposa wakati mmoja nikawaambia msikuwe na pressure, msikuwe na stress ati tuko na project ya pesa mingi. Hallelujah. God is the builder of everything. He is the builder. Na atajenga ile project tuko nayo hapa. Lakini tunapojenga hii project, Mungu ako na biashara ingine behind the scene. He is building me and you. Wewe na mimi tunajengwa na Mungu. Maisha yetu yanaendelea kufanya nini? Kujengwa na Mungu. Na ndiposa unapoangalia verse 6. Verse 6 inatuambia hivi. Verse 6 inatuambia hivi. But Christ faithful are the son of a God's house, and we are his house, if indeed we hold firmly to our confidence and the hope we have in which and the hope in which we glory. Ya kwamba sisi pia tunafanyika nyumba ya Bwana. Sisi pia tunafanyika nini? Nyumba ya Bwana. Tukifanya nini? Tukiendelea kushikilia hii tumaini ambayo Mungu ameiweka katika Kristo. Lazima ujitambue ya kwamba mimi na wewe, we are God's project in progress. Bwana asifiwe sana. We are God's progress, work in progress. Na ndipo ningetaka uambie jirani yako, don't give up on me. Ambia jirani yako, Bwana usiniangalie saa hii unidharau. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mjenzi wa hii nyumba bado hajamalizana na mimi. Hallelujah. Yeah, God is the contractor. Hallelujah. Hii ni nzuri. God is the master constructor. He is constructing my life. Saa hii unaweza ingia site upate ni mamawe zimekaa pale, mchanga imekaa pale, mitaro imewekwa pale, lakini hauoni picha nzuri useme hapa hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine Bwana unaona pengine ni site tu hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ako na plan. The master builder ako na plan.
Ako na plan ya mwisho wako. Bwana asifiwe sana. Saa hii hatuoni ghorofa hapa, lakini ipo kwa map. Bwana asifiwe sana. God has a complete image of where he wants to take you. And he is busy building you if only you hold firmly to his promise. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Let nobody write you off. Let nobody write you off. Bwana asifiwe sana. Ati biashara yako ni ndogo, kama Mungu yuko pale anaendelea kuijenga. Bwana asifiwe sana. Hata kile kidogo ambacho unafanya, kama Mungu yuko pale anaendelea kukujenga. There is a greater purpose for all of us. Kwa sababu ya nini? Our God is the master builder. Our God is the master builder. Bwana asifiwe sana. Nataka kuwatia moyo kwa sababu haya maandiko ambayo tunasoma saa hii, si ati kwamba hakuna mifano katika neno la Bwana. Kuna watu ambao walishikilia Mungu. Kuna watu ambao walishikilia Mungu when they were nothing. But God ambaye he is a master builder akasema hata kama huyu jamaa ametoka chini, mimi nikiingia katika maisha yake ninaweza kumfanya panel beating, ninaweza kumweka madoido hapa na pale, na akainuliwa kutoka mavumbini akawa mtu mkuu. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Mungu, hallelujah, God who is our master builder, wakati mmoja akakuwa na changamoto. Sauli ambaye ni mfalme pale Israeli akaasi Mungu na uwepo wa Bwana ukamuondokea. Mungu siku moja akasema, akanena na mtumishi wake Samueli, akamwambia saa hii wacha kulia kwa ajili ya Sauli, usilie tena, kwa sababu kuna mtoto nimeona katika nyumba ya Yese. Enda pale upake mtu mafuta ambaye nitakuonyesha. Watoto wa Yese wakakuja, kila mmoja anakuja, wa kwanza anakuja ako na kimo kizuri. Samueli anaona ni huyu, akijaribu kumwonyesha Mungu anamwambia hapana. Haleluya. Kuna wengine Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaonekana wako na kimo kizuri, wanakuwa wako na sura ya mfalme, wanakaa kama ni watu wameundika vizuri, lakini Mungu anasema hapana, bado. Walipomalizika ambao walikuwa pale nyumbani, God the master builder, hallelujah. God the master builder, God the master builder anasema hapana, kwa ile plan niko nayo, hawa wote wako hapa hawako kwa hiyo plan. Kuna kajamaa kengine kako mahali kako na kondoo kanachunga, endeni mkaite. Bwana asifiwe sana. Alipoulizwa ni huyo tu, akasema hapana, kuna mwingine ako wapi? Ako malishoni. Praise be to God. Never joke with God. Mungu akichukua mradi wa maisha yako, haijalishi uko wapi mpendwa. Jina lako linaweza kuwa halijulikani, but when you are in the plan of the master builder, anaweza kuchukua kutoka nothing and he is able to make you something. Hallelujah. Tell your neighbor, don't write me off. I am in the hands of the master builder. Usiniangalie sasa hivi useme hapana, ati oh, huyu hatatokea mahali. My friend, contractor ambaye ako site. Hallelujah. Contractor ambaye ako site ya maisha yangu. Kuna kampuni inaitwa Haron Waweru Mwangi katika ramani ya Mungu. Sijui kama kuna kampuni kama hiyo ambayo iko na jina lako. Katika ramani za Mungu kuna kampuni iko na jina lako. Kuna site iko na jina lako. Bwana asifiwe sana. Katika mipango ya Mungu kuna site moja Mungu ameandika, hii site inaitwa Tom Nyabwari. Hallelujah. Na hii site, mimi ambaye nimeanza kazi hii nzuri, I am committed to finish it. Kwa hivyo ukipata saa hii ndio wameanza ku clear the bushes, don't say hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. You need to know who is on site. Bwana asifiwe sana. Don't rule me out. Hallelujah. Don't write me off. Hallelujah. Ukiona asubuhi maybe narauka mapema naingia kwa matatu, don't write me off. Haujui nani ako site. My God.
Who is the master builder? Leo naweza kuwa niko chini, lakini kama nitaendelea kufix my eyes on Jesus, He is able to build me up from nothing to something. Hallelujah. Our God, our God, Mungu wetu, He is the master builder. Napenda hii ya kwamba katika ramani ya Mungu, Mungu ako na project iko na jina langu. Na anasema mimi sitafunga jicho. Aliambia wana wa Israeli, mimi nitawaongoza, mimi nitawabariki, mimi nitawazingira. Akamwambia Ibrahimu, I will make your name great. Mungu akiwa kwa site. Bwana asifiwe sana. When God is in the site, when God is the one who has the plan, anapata kamzee. Kamzee kako miaka ngapi? Miaka 75. Hallelujah. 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 Anapata mzee. Jamaa ako na bibi. Ameoa, amekaa, hawana watoto, lakini anaingia hiyo site. Anaambia Ibrahimu, wewe nitaingia kwa hii site, hata yule ambaye alisemekana ni tasa atazaa. Kwa nini? Mimi niko site. Hallelujah. He is God. Mpaka Sara anasikia hiyo story, anacheka. Sara anasikia hiyo story, ati nitakubariki nani? Huyo azae, mimi nizae? Anasema hapana. Ni kwa sababu hakuwa anajua nani yako kwa site. Sijui kama mnanipata. Hawakujua nani yako kwa site. Yule ambaye ako kwa site, wakati utaona matingatinga yamekuja kuangushwa, yanawekwa hapo, utaona heavy machinery zimekuja kwa sababu kazi lazima ifanywe. Wanaanza kushake ile miti iko pale, wanaanza kushake ile ground, mpaka unaona nyumba imeanza kusimama. Watu watakapoona nyumba imesimama wanaona utukufu, hawajui kazi ile mjenzi alifanya. Oh, ambia jirani yako, mimi vile unavyoniona ni kazi ya Bwana inaendelea. Hallelujah. I am work, God's work in progress. So kwa hivyo sijafika. Usifunge faili yangu. Hallelujah. Usifunge my file. Kwa nini? My God. I don't know about your God, but my God is a master builder. Napendezwa na hii. Ngoja niwapatie mfano. Unajua sometimes tunaweza furahi katika neno la Bwana. Na nikuonyesha kwamba kuna watu Mungu aliwajenga. Kuna watu Mungu aliwajenga. Na nitakufanya tu kwa mustasari kwa sababu muda wetu umekwisha. Kuna watu Mungu aliwajenga. Enda katika First Chronicles chapter 17. First Chronicles chapter 17 verse 1. The Bible says this. After David was settled in his palace, he said to Nathan the prophet, my God, here I am living in a house of cedar, while the ark of the covenant of the Lord is under a tent. Verse 2, Nathan replied to David, whatever you have in mind, do it, for God is with you. Ambia jirani yako usifunge faili yangu. Mwambie usifunge faili yangu. Kwa sababu God the master builder hajamaliza na mimi. Daudi katika hili andiko amepata himizo katika moyo wake. Akasema mimi nimejenga my palace. Na palace yangu iko smart, lakini the Ark of the Covenant bado iko kwa hema. Akasema kwa moyo wake, mimi nataka nimjengee Mungu nyumba. Alafu akamwambia, alipokuwa anashiriki hili na mtumishi wa Bwana Nathan akaamua kumfungia file. Bwana asifiwe. Nathan akaamua kufanya nini? Mwambie asifunge file. Unajua alifunga file kwa namna gani? Alimwambia David, ile ambayo umetamani kufanya kwa ajili ya Mungu ifanye, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
Sasa huyu Mungu alisikia yale maneno Nathan alisema, akasema hapana, we Nathan, iko mambo mengi, kujenga ni sawa, lakini iko mambo mengi. Ndiposa akamsikia verse 3. But that night, imagine huyo ni mwenye site. That night the word of God came to Nathan saying, verse 4, go and tell my servant David, this is what the Lord says to you. You are not the one to build me a house to dwell in. Sikiza, mtumishi wa Mungu Nathan amesikia Daudi amesema mimi natamani kumjengea Mungu nyumba. Akamwambia hapana, ile ambayo uko nayo kwa moyo wako, go and do it, for the Lord is with you. Kama David angerely na hiyo revelation peke yake, next day angeanza kuchangisha na angeanza kujenga nyumba ya Bwana. Lakini si yeye alikuwa kwa site. Mwenye site usiku akaambia Nathan, hapana, wewe enda uambie mtumishi wangu Daudi ya kwamba mimi niko na biashara na maisha yake, yeye siye atanijengea nyumba. Hey, Bwana asifiwe sana. Imagine, si yeye atanijengea nyumba, lakini kwa ajili ya huu moyo niko site. Hallelujah. Kwa ajili ya huu moyo niko wapi? Niko site. Nasema hivi ili kila mtu aweze kuelewa. Mungu akaendelea kumwambia mtumishi wake Nathan, akamwambia mimi kutoka ile siku ambayo niliwatoa Misri, sijawahi ambia mtu yoyote ya kwamba nataka kujengewa nyumba. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu kwa hili jambo la Daudi kutamani kumjengea nyumba, hili ni jambo liliguza moyo wa Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Hili ni jambo lilimguza Mungu moyo sana, mpaka akasema hapana, huyu jamaa before anijengee nyumba, na nimesema hata anijengea mimi, before nimwambie mipango yangu, lazima nimuonyeshe mimi ndiye niko wapi, niko site. Twende mstari wa 7 usikie. Sasa huyu ni Mungu ananena. Akamwambia, now then tell my servant David, this is what the Lord Almighty says. Huyu ni Mungu ananena Daudi, anamwambia saa hii huyu Daudi ni mfalme, amekaa kwa palace yake, amefurahia, lakini nataka uende unene naye maneno haya. Akamwambia, I took you from where? I took you from pasture. Nilikutoa kwa malisho. From tending the flock and appointed you ruler over my people. Anamwambia Daudi, wewe umeguza moyo wangu sana, unataka kunijengea, lakini ngoja nikupatie story. Before unijengee, mimi nilikuwa kwa site ya maisha yako. Mimi ndiye nilikuchukua. Hallelujah. Ukitaka kurefer, just go to 1 Samuel 16:11 to 13. Sitasoma kwa sababu ya muda. Uone venye Mungu alimchukua kutoka malishoni akamappoint kuwa, yani Mungu anamwambia hapana, wewe slow down kidogo. Umeguza moyo wangu ni sawa, lakini ngoja nikwambie ile plan niko nayo, master plan ya builder. Akamwambia hivi, verse 8, I have been with you. Listen to this. I have been with you wherever you have gone, and I have cut off all your enemies from before you. Nimekuwa na wewe. Before ufikiria kunijengea, mimi ndiye nilikuwa nafanya kazi. Si huyu Mungu ainuliwe. Si huyu Mungu abarikiwe. Kutoka pale ambapo nilikuchukua, mimi ndiye nilikuwa nikifanya kazi. Alafu akamweleza aje? Akamweleza, anamwambia now. Kumbuka Daudi hajajenga. Ameambiwa utanijengea nyumba. Mungu anamwambia now. Kwa sababu ya nini? Vile ambavyo umenifikiria kujenga nyumba, haujajenga. Vile ambavyo umefikiria kunijengea nyumba, sasa nitafanya hivi. Now I will make your name like the names of the greatest men on earth. Umesikia hiyo? Verse 9, and I will provide a place for my people Israel, and will plant them so that they can have a home of their own and no longer be disturbed. Wicked people will not oppress them anymore as they did at the beginning. Verse 10, and have done ever since the time I appointed leaders over my people Israel. I will also subdue all your enemies. Alafu Mungu hajamaliza, anamwambia hivi, I declare to you. Tell your neighbor, I declare to you that the Lord will build a house for you. Nathan anamwambia ya kwamba Mungu ameamua kukujengea nyumba wewe. Yaani huyu Daudi amejenga his palace. It is magnificent. Yeye anafikiria hiyo ndio nyumba, lakini Mungu anasema hapana. Wewe umetamani kunijengea, lakini sasa hivi nitakuondolea maadui wako wote. Nitaendelea kukuzingira. I will give you a name that is greater than all names on this earth. Na zaidi ya hayo nitakujengea nyumba. Ambia jirani yako, Mungu atakujengea nyumba. Bwana asifiwe sana. Na hii nyumba ya Daudi inakaa namna gani? Verse 11, Biblia inasema hivi, when your days are over and you go to be with your ancestors, I will raise up your offspring to succeed you, one of your sons, and I will establish his kingdom. Verse 12, Biblia inasema hivi, he is the one who will build a house for me, and I will establish his throne forever. Bwana asifiwe sana. Ningetaka kuchukua muda wako usome the entire chapter, uone uaminifu wa Bwana, kwa sababu Daudi ametamani kumjengea nyumba Mungu nyumba. Mungu anasema wewe hautanijengea nyumba, lakini kwa sababu umeafikiria haya, mimi nitakujengea nyumba yako. Na nyumba ambayo Mungu ananena kuihusu si nyumba ya mawe. Anaongea kuhusu the generation and generations that are going to come after David. Anamwambia mtoto wako atakuwa kiongozi, mtoto wako ndiye atanijengea nyumba, and I will establish his throne forever. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka niwaambie hivi, never joke with the thought of building the Lord a house. Nataka nirudie tena. Don't joke with the idea and the thought ya kumuundia Mungu nyumba. Kama imetoka kwa moyo wako, kama imetoka kwa moyo wako, kwa sababu Daudi aliangalia maisha yake akaona ukuu wa Bwana, akaona vile Mungu amemuinua, akatamani, akasema hapana, nyumba ya baba yangu haitakaa na aibu, lazima niweke in the same status ambayo mimi nakaa. Alipotamani hivyo, Mungu akamwambia hold on, hutanijengea, lakini kwa sababu ya huu moyo mzuri nitajenga nyumba yako. Wapendwa, nataka niwaambie nini? Hii project tuko nayo hapa, wewe usione mawe, usione nini. Nataka uone Mungu ambaye ako site katika maisha yako. Na usikuwe na stress, fedha zitatoka wapi? God, who is the master builder, he will provide. If he does not build the house, everyone who labors, they do it in vain. Kwa hivyo mimi sina stress. Bwana asifiwe sana. Mimi sina stress kwa sababu hata nikiwa na mali gani, Daudi alikuwa na everything he needed, lakini Mungu anasemaje? Hautanijengea. Mungu, mimi natamani ukubali nikujengee nyumba. Mimi naomba Mungu akubali nimjengee nyumba na zile vitu ambavyo amenipatia. Kwa sababu God can still bless you. God can still establish you and make provision for the building of his work in the days to come. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Daudi, mimi nitakujenga. Mimi nitafanya nini? Nitakujenga. Nitakujenga kiaje? Nitajenga generation zako, kizazi chako hakitaisha. What a blessing, my brother, my sister. 100 years from now, what a blessing. 100 years from now, historia zitakapokuwa zikisomwa za Kenya, isemekane kuna watu walikuwa mahali PEFA Church Kasarani, wakasema, wakafanya mambo makuu kwa ajili ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakataa jina lako lifutike in history. And ndiposa Daudi Hata miaka hii yote ambayo imepita, hata sasa tunaongea kuhusu Daudi. Tunaongea kuhusu nani? Daudi. Mungu alimjenga, hakumjenga? Mungu alimjengea nyumba ama hakumjengea? Hata sisi Mungu atatujengea. Hata mimi Mungu atafanya nini? Atanijengea. Hallelujah. You are desiring to build God a physical house. Hapana. God desires to build you that your name shall not be erased in the history of this country, in the history of this world. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu atutumie kufanya mambo makuu. Usijali hata kama saa hii unaonekana kama ni mtu ametoka malishoni. Ni sawa. God is in the business of building my life. Bwana asifiwe sana. Nilitamani sana siku ya leo tukuwe na wakati wa kuomba. Na tutafanya hivyo in the next 10 minutes. Nataka tusimame sote. Nilisema sitaweka sana. Kwa sababu kuna ahadi Mungu alinenea Daudi. Na hizi ahadi hatuwezi gojea ziende hivyo. Bwana asifiwe sana. We have to declare these blessings upon our lives. Amen. Nataka nikuambie Mungu atajenga nyumba yako. Najua haujaamini, nasema Mungu atajenga nyumba yako. Mungu atajenga nyumba yako. Na jina lako halitafutika. Hallelujah. Kwa sababu Mungu amenena, amesema he will deal with our enemies. He will subdue them completely. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mungu atatujenga, Mungu atatujenga. He is the master builder. Bwana asifiwe sana. He is the master builder. He is ready to do it. Amen. Kwa sababu tumesikia neno la Bwana. You have to make declaration this day. Katika ufunuo huu ya kwamba Mungu ni mjenzi, ya kwamba Mungu ni mjenzi hodari. Katika ufunuo huu siku ya leo mpendwa, lazima hata wewe uweke misingi by declaring the word of God upon your life. Amen. Amen. And I want us to declare as I read these verses, nataka ushout a big amen. Bwana asifiwe sana. May God be with you wherever you go. Bwana awe nawe popote uendapo. May the Lord cut off your enemies from before you and subdue them. Wacha Mungu apigane na maadui zako na awashinde kabisa. May the Lord make your name great. Wacha Mungu afanye jina lako likuwe kuu. May the Lord plant and establish you in all your ways. Wacha Bwana akupande na ukuwe na mizizi katika njia zako zote. May God give you peace. May God give you peace. May you not be disturbed in any way. Hallelujah. May the Lord build a house for you. Wacha Mungu akujengee nyumba. May he build your life for generations. This is Abrahamic promise. Alipomwambia Ibrahimu in Genesis 12 verse 2, alimwambia I will make your name, I will make you into a great nation and I will bless you. I will make your name great and you will be a blessing. I want to declare you will be a blessing, my brother, my sister. You will be a blessing. You will be a blessing. No one shall be able to curse you. God shall subdue all your enemies. May the Lord build your house. Wacha Mungu ajenge nyumba yako. May the Lord build your business. Wacha Mungu ajenge biashara yako. May the Lord build your marriage. Wacha Mungu ajenge ndoa yako. May the Lord build your life. Wacha Mungu ajenge maisha yako. Kwa nini? He is the master builder. Mungu ni mjenzi hodari. Jenga maisha yangu. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, jenga maisha yangu. Ambia Bwana, jenga maisha yangu. Ambia Bwana, jenga maisha yangu. Ambia Bwana, jenga huduma yangu. Ambia Bwana, jenga watoto wangu. Ambia Bwana, jenga, jenga, jenga huduma yangu. He is the master builder. He is the master builder. Je, ni jambo gani hilo Mungu wetu asiloliweza? Je, ni project gani hiyo Mungu wetu Asiyoiweza. He is the master builder. Kama alimnenea na akamfanyia Daudi, we are also in the lineage of David and we believe in God ya kwamba Yesu atatujenga, ataendelea kujenga maisha yetu. Wacha Mungu akujenge. Oh, muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana. Muite Bwana. Yeye ni mchungaji mwema, yeye ni Mungu muweza, yeye ni Mungu anaweza, yeye ni Mungu ana nguvu zote, yeye ni Mungu anaweza hata kukutoa mahali pa chini na akakuinua ukawe mahali pa juu. Yeye ni Mungu muweza, yeye ni Mungu mjenzi hodari. Lord, jenga nyumba zetu, jenga maisha yetu Baba. Mungu, jenga maisha yetu. Lord, jenga maisha yetu, jenga maisha yetu Baba. Tukisema tunaweza Baba, twajidanganya kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Jenga maisha yetu Bwana, jenga maisha yetu Bwana, jenga maisha yetu, jenga maisha yetu Bwana, jenga kanisa letu Jehova, jenga kanisa letu Bwana, jenga kanisa letu Yehova. Jenga taifa letu, jenga taifa letu Bwana. Wewe ni mjenzi hodari. Build our nation, oh God. Build our economy, Jehovah. My Lord, build us, oh God. Tujenge Jehova. Nena na Bwana, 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 nena na Bwana. He is our God. Hallelujah. He is our master builder. He is our master builder. Oh God, tujenge Bwana. Mioyo yetu Bwana yatamani. Tunatamani Bwana kuona ufanisi katika maisha yetu. Tunatamani Bwana kuona ufanisi katika huduma yetu. Tunatamani Bwana kuona ufanisi katika jamii zetu. Jehova Bwana, tunatamani kuona ufanisi hata katika ndoa zetu Bwana. Jenga maisha yetu. Jenga maisha yetu. Jenga maisha yetu. Oh God. Oh God. You are the master builder. You are the builder. Lord, all who labor, they do it in vain. Jehovah, build my businesses. Jehovah God, build our businesses. Erebash, Ikenemas, Ekodabash, Antarababose, Ikenebash, Antarababokai, Rike zoke, kiende bayanda. Jehovah, rika zoke deba, Shantarababokai, Ikene mayanda, rike zeke deba, Shantarababokai. Oh God, build our house, oh Lord. Ribose, build our house, oh God. Build our house, oh God. Build our house, our Father. Build our house, oh Lord. Hallelujah. Nataka kwa sauti moja tuombe ombi moja. Tuombe maombi mawili. Ombi la kwanza tuombe ya kwamba Mungu ajenge taifa letu. Wacha tuinue mikono yetu juu tuombe taifa letu. Tuambie Bwana ajenge taifa letu. Ambia Bwana ajenge uchumi wetu. Ambia Bwana ajenge siasa zetu. Ambia Bwana atamalaki katika hii project ya nchi yetu. Ambia Bwana atamalaki. Ambia Bwana atende mambo ya ajabu yale mwanadamu hawezi kufanya. Ambia Bwana aingilie kati. Ambia Bwana ajenge taifa letu. Wacha kuwe na ufanisi, wacha kuwe na ufanisi, wacha kuwe na progress katika every area of our economy. Wacha mitaa yetu ibarikiwe, wacha miji yetu ibarikiwe, wacha mashamba yetu ibarikiwe, wacha hata watu wetu wote wabarikiwe. He is the master builder. Bwana, jenga maisha yetu, jenga maisha yetu Bwana, jenga maisha yetu Yesu, jenga maisha yetu Bwana, jenga maisha yetu Bwana. Mungu, jenga maisha yetu, jenga maisha yetu Bwana. Bwana, jenga maisha yetu. Jenga maisha yetu, jenga maisha yetu Bwana. Katika in the same spirit.
In the same spirit, nataka ujiombee. Nataka uambie Bwana ajenge jamii yako. Nataka uombe Bwana ajenge biashara yako. Nataka uambie Bwana ajenge huduma yako. Nataka uambie Bwana akujenge wewe mwenyewe binafsi, ya kwamba maisha yako yawe na ufanisi katika jina la Yesu. Bwana tujenge. Jenga hata watoto wetu Bwana. Wazingire Bwana, adui asipate nafasi katika maisha yao. Bwana jenga watoto wetu, wapatie ushindi Bwana, wapatie baraka Mfalme, wainue Jehova, kama vile uliingia katika nyumba ya Yese na ukainua mmoja Daudi. Jehova Bwana, inua watoto wetu, inua watoto wetu, jenga maisha yao. Bwana, jenga jamii zetu Bwana, tujenge sisi binafsi Bwana, tunapoondoka Bwana, tunaporudi Jehova Bwana, jenga maisha yetu Bwana. Wewe ni msingi imara, wewe ni msingi imara. Yes Lord, wewe ni msingi imara. Bila wewe Bwana hatuwezi, bila wewe Bwana hatuwezi, bila wewe Bwana hatuwezi. Ndiposa Bwana tunaangazia macho yetu yote kwako. Tujenge, tujenge Bwana, tujenge Bwana. Nataka tukimalizia tuombe hili ombi moja. Ambia Bwana ajenge kanisa letu. Ambia Bwana ajenge kanisa hili. Ambia Bwana ajenge kanisa hili. Kuna yale maono Mungu alikuwa nayo kanisa hili lilipoanzishwa. Ambia Bwana ajenge kanisa hili. Hey God, may you build this house, O Lord. Build this church, Abba Father. Build PEFA Church Kasarani, Jehovah. Oh God, build us, O Lord. You have declared, my Father, that our children shall be mighty in the land. I want to declare in the name of Jesus that this ministry, oh God, be established, oh God, in Mwiki and its environment, Abba Father. Baba yangu tujenge. May we have an impact, oh Lord, not only in our generation, but also in generation to come. Jehovah Bwana, therefore, inua vipawa Mfalme, inua vipawa Jehova, paka watumishi wako mafuta Yehova, wainue Bwana watenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, jenga kanisa hili, jenga kanisa hili Bwana, jenga kanisa hili Bwana, jenga kanisa hili Yesu, jenga kanisa hili, jenga kanisa hili Baba yangu, jenga watumishi wako, jenga Bwana watumishi wako, jenga our reverend, oh God, mjenge na jamii yake Jehova, kama vile Bwana ulimtendea Daudi Bwana, ukawatendee katika jina la Yesu. Jenga jamii, our board of elders Mfalme, jenga hata jamii za our deacons Bwana, jenga jamii za washirika wote Mfalme, jenga idara zetu zote Bwana, katika jina la Yesu. You are a master builder. You are a master builder. We lay our lives before you. My God. Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, tukisema tunaweza twajidanganya. Kwa sababu Mungu, usipojenga nyumba, wale ambao Bwana wanafanya kazi, wanafanya kazi bure. Bwana, jenga maisha yetu. Haleluya, jenga maisha yetu. Wewe ni mwamba imara. Build us, O Lord, on the solid rock, Jesus Christ. Tusaidie kuangazia macho yetu kwako Yesu, ili Bwana ukatujenge katika jina la Yesu.